Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Tunaangazia mchezo mwingine ambao Singida Fountain Gate utakaribisha Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba, ikiwa timu zote hizi mbili zipo katika uwanja ule, Singida akiuchagua uwanja ule kama uwanja wake wa nyumbani. Leo hii Azam FC wanaenda kuulizana maswali, ni nani ambaye anaweza akaondoka na alama tatu muhimu. Nikumbushe tu kwamba Singida Fountain Gate mchezo wa mwisho ametoa suluhu dhidi ya Tabora United, lakini hali kadhalika Azam FC nao mchezo wa mwisho dhidi ya JKT wametoa suluhu ya kufungana goli 1-1. Timu zote mbili zinaenda kukutana zikiwa na matokeo ya mwisho ya kusare na timu ambazo walikutana nazo, lakini tofauti ni kwamba Azam FC wao katika msimamo wa NBC Premier League wapo nafasi ya pili wakiwa tayari wamempita Simba kwa idadi ya michezo, lakini pia na alama kadhaa. Lakini kwa upande wa Singida wao wapo katika nafasi mbaya pia katika msimamo wa NBC Premier League, wapo nafasi ya sita katika msimamo wa NBC Premier League wakiwa na alama 21. Nipo na mchambuzi wangu Benedict Misana, mimi ni Karibu Mashaka, tuweze kuangazia mchezo huu utakuwa na uzito kiasi gani, lakini pia ni nani ambaye anaweza kaibuka na ushindi kwa mara ya kwanza mara baada ya timu zote mbili kutoa suluhu michezo yao ya mwisho. Beni, uwanja wa CCM Kirumba ambao umechaguliwa na Singida Fountain Gate kama uwanja wa nyumbani. Leo wanakaribisha Azam FC ambao mara ya mwisho katika uwanja ule walitoa sare dhidi ya Simba Sport Club. Mchezo wa Azam FC na Singida tutarajia kuona ni kwamba utakuwa ni mchezo wa aina gani. Vijana wa Yusuf Dabu pamoja na Bruno Fel wanaenda kukutana na Thabo Senong ambaye pia mchezo wa mwisho hakuwa na nyakati nzuri sana dhidi ya Tabora United.
Cha kwanza ni mchezo ambao nadhani timu zote mbili historia ya matokeo bado kwa upande wao sio hawabebi sana kwa ya matokeo ya mwisho.
Naam. Hayawabebi matokeo ya mwisho. Naam.
Kwa nini Singida ametoka kudraw
Na Tabora United.
na Tabora United, na timu zote mbili hizi, yes, zimetoka kushinda mechi zao za FA, yani za Sport Federation Cup, umeona
Ali Hassan Mwinyi pale. Naam. Afu imekuwa kama utamaduni, mechi nyingi timu zilizopo ligi kuu zimeshinda michezo ya FA, lakini okay,
kama utamaduni ya zimeshinda mechi zao kwa sababu zinacheza nyumbani. Singida imeshinda na FGA Talent na yes
kuna namna inabidi waangalie kwa nini timu kubwa ndo zicheze nyumbani kama za ligi kuu.
ya kwa hiyo kwa mtazamo wa haraka haraka unaona ni mechi gani ambavyo ilivyo ngumu kwa timu zote mbili, kwamba Singida ukimsikia Hussein Masanza anakuambia kocha anasema mechi yao ya mwisho kudondosha point 3 ilikuwa ni ya Tabora United, si umeona?
Naam. Naam.
Na bahati mbaya bahati nzuri wakachukua alama moja wakarudi tena Mwanza. Kwa hiyo
Manake kulingana na kauli yake hakutarajia kama angechukua alama moja.
hawakutarajia ya na ni kwa sababu Singida na wenyewe ni bado wanajitafuta baada ya kuondokewa na kundi kubwa sana wachezaji ambao wamekwenda upande mwingine, na wao wamebaki wana struggle ili kutengeneza kikosi ambacho kitakuja kuwa ni kikosi shindani.
Okay.
Na bahati nzuri au bahati mbaya wako kwenye mkoa ambao hawajauzoea na pengine mkoa ambao hauna ligi kuu kwa muda mrefu, ambao tunasema ndo makazi yao, kifupi ndo makazi yao ya milele kule, ndo watahamishia kule.
Naam, Mwanza, jiji la Mwanza. Hajathibitisha kama ni makazi ya milele.
Japokuwa hajathibitishwa, lakini nakupa za kikachero hizo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwa Azam na wenyewe matokeo yao dhidi ya Singida, dhidi ya Tanzania Prisons na wanakwenda yes, dhidi ya Tanzania Prisons ambao wametoka sare ya bao 1-1.
JKT mara ya mwisho.
Kwa hiyo matokeo yao ya ligi kuu dhidi ya Singida, dhidi ya Tanzania Prisons ndio inakwenda kutengeneza radha nyingine tena ushindani kwenye mchezo wa leo. Na mara zote Singida Fountain Gate na Azam wanavyokuwa wanakutana ni unakuwa ni mechi mbili tofauti.
Naam. Okay.
Yaani itakuwa ni mechi ambayo kwanza nje ya uwanja kutakuwa kuna bato kwa sababu hizo timu zote mbili zinamilikiwa na watu wenye maokoto, lakini
Maana yake ni timu ambazo kipesa hawako vibaya.
hawako vibaya, si umeona?
Lakini ndani ya uwanja kuna wachezaji ambao ni very experienced player. Unazungumza mtu kwa mfano wa Singida Fountain Gate, unazungumza mtu kama kina Deus Kaseke, unazungumza watu kama nani akina Bibu Kiombo, unazungumza Dickson Ambundo, yani na wengine wengi, na kina Yusuf Kagoma, wale wapo pale wanacheza, wako ndo wanaunda kikosi kwa sasa hivi na wanapewa nafasi kwa asilimia kubwa.
Okay. Naam. Okay.
Nimeona kwenye mechi hizi mbili Singida Fountain Gate wamejaribu kuwapa wachezaji ambao walikuwa wapo nafasi sana kipindi wapo wachezaji akina labda Mafuta K, akina Duke Abuya, akina Joash Onyango, yaani hawa wachezaji wa asilimia kubwa walikuwa nafasi, si umeona?
Mafu Tchakei, Duke Abuya. Naam.
Lakini sasa hivi ndio wanapewa nafasi, naona nadhani kikosi kinaanza kujitafuta mdogo mdogo, kinarejea kwenye nini, kwenye ushindani. Kwa hiyo kwa aina hiyo ya player ambao wako Singida Fountain Gate naona ndo watakwenda kutengeneza ugumu wa mchezo, kwa sababu ni mchezo timu zote mbili zijapata point 3 kwenye mechi zao za ligi kuu kwa 100%.
Naam. Okay.
Lakini kwa Azam na wenyewe ukisikia asilimia kubwa wanakuambia, Yusuf Dabo anakuambia majeruhi ya wachezaji, ratiba kuwa ngumu, zimepangiliana baada ya siku mbili siku tatu wanacheza, wametoka kucheza juzi juma ngapi, Jumapili wametoka kucheza Mbeya, wamesafiri siku ya Jumatatu, Jumanne wamefika Mwanza, leo wanakucheza.
Naam. Okay.
Kwa hiyo pengine labda fatiki kwa upande wa Azam, lakini vile vile na makukumbwa na majeruhi ya baadhi ya wachezaji wao nyota ambao ndio walikuwa wakiwategemea sana kwenye kupata matokeo, ndio imekuwa chanzo kikubwa cha kukosa matokeo. Lakini hiyo bado haiondoi uhalisia wa mechi, haiondoi ugumu wa mechi.
Okay.
Yusuf Dabo na Bruno Ferri hawa limekuwa ni makocha ambao kuna wakati unaona wanaitengeneza shape ya pamoja ya Azam inacheza, lakini kwa asilimia kubwa watu ambao kwa hivi karibuni wamekuwa wakiwapa matokeo sasa hivi kama kiwango chao kimedrop. Ukizungumza ni Azam ambayo ilikuwa inatengeneza mashambulizi mengi sana au nafasi nyingi sana za magoli zilikuwa zinaanzia upande wa pembeni, alafu watu wanafunga goli.
Naam.
Kwa nini mtazame Jibril Sillah kwenye performance alikuwepo nayo wakati ligi haijasimama na ligi ilivyorejea, namna performance yake ilivyo ni vitu vile tofauti.
Okay.
Ya raundi hii imeshuka sana, lakini mtazame Kipre Junior ni mtu ambaye kabla ligi haijasimama ni mtu ambaye alikuwa na performance nzuri sana, lakini baada ya ligi kurejea unaona namna performance yake ilivyoshuka.
Naam. Kuna namna ni kama anapotea anapoteana taratibu hivi.
Kama anapoteana. Tazame labda eneo la katikati ameondoka Sospeter Bajana ambaye alikuwa ni majeruhi, lakini tazame hata Maliku Ndoe, tazame labda tuseme James Akamiko ambaye walau kidogo sasa hivi ndio kuna percentage anajaribu kuifavor Azam eneo la katikati, lakini bado sio ile 100% ambayo alikuwa akitoa Maliku Ndoe, alikuwa akitoa Sospeter Bajana, lakini sasa hivi Maliku Ndoe anacheza na Akamiko, lakini hawakupi ile product ambayo alikuwa akitoa wachezaji.
Ambaye ni majeruhi. James.
Sospeter Bajana alikuwa anataja, alikuwa akicheza partner moja na Maliku Ndoe, lakini Faisal na yeye kiwango chake sio kile ambacho kabla ligi haijasimama alikuwepo nacho.
Anza kusema kaanza kufunga magoli ya penalti
Umeona kaanza magoli ya penalti mchezo uliopita na Tanzania Prisons ndo alikuwa mkombozi wa ng'ambo. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona ni Azam ambayo bado imerudi kwenye hali ile ya kujitafuta, na imerudi kwenye uhalisia wake ambao siku zote kwa nikiuzungumza kwamba moja kati ya maeneo ambayo Azam wanapoteana kwenye mbio za ubingwa ni anapokutana na hizi timu ambazo tunasema ni mid table team.
mid table team.
Hizi ndio zote zinazuia Azam kupata ubingwa. Si umeona?
Lakini akikutana na Magiant, Simba, Yanga, naye akawa mkubwa.
Akikutana na Giant na anakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kaona kwamba ni timu gani ambayo ni Azam ambayo ina struggle, lakini Singida Fountain Gate ambayo na yenyewe inarudi kwenye hali ile ya kustruggle baada ya kuondokewa na kundi kubwa la nini la wachezaji kina Marufu Tchakei. Eneo la katikati walikuwa wakiipa sana nguvu Singida Fountain Gate kwenye kutengeneza nafasi za magoli au kwenye kufunga moja kwa moja, na moja kati ya usajili wao mkubwa ulikuwa ni kwenye set pieces, ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa anawapa Singida Fountain magoli mengi, lakini sasa hivi wale watu wameondoka.
Naam.
Bruno Gomes Barroso toka atoke kuvuta jiko amepoteana kabisa, sio yaani amepoteana.
Hatujui. Na nilisahau kumuuliza Hussein Masanza juzi.
Na Bruno Gomes Barroso yupo, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba na yeye baada ya msimu kuisha na timkia zake EF, umeona. Kwa hiyo kwa namna vikosi vilivyo bado ni timu zote mbili zinazojitafuta, yani zinajitafuta, nyingine na shida zake na nyingine na shida zake.
Okay.
Lakini kwa Singida Fountain Gate tumeshawazungumza wao, tusiwajaji sana kwa sababu asilimia kubwa wameondokewa na wachezaji wao wengi ambao wamekwenda EF.
Naam. Mm.
Mchezo wa leo Beni, ukiachana msimamo wa ligi ambao Azam FC ipo nafasi ya pili michezo 17, lakini Singida ipo nafasi ya sita. Ukiachana na nafasi zao katika ligi, ni kitu gani ambacho kinaenda kufanya mchezo uwe mgumu zaidi? Aidha ni matokeo ya timu zote mbili zilipokutana katika mzunguko wa kwanza au ni matokeo ambayo timu zote mbili zimepata kabla ya kukutana hii leo?
Kwa Azam nadhani mikoani wanapambana sana wakikutana na natural ground, kwamba nyasi asili Azam zinawasumbua sana. Wana struggle sana namna ambavyo wana set mipango yao. Watazame kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, watazame kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, alafu watazame Azam ambao walikwenda kucheza mchezo wao FA dhidi ya Green Warriors. Au watazame nyuma Azam ambao walicheza na Geita Gold, namna ambavyo walikuwa wanacheza wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani. Lakini wanakwenda CCM Kirumba ambao ni uwanja tunasema ni natural ground, kwamba una nyasi asilia ambazo kwa namna moja ama nyingine kuna kuathirika kwa mvua.
Asilia na
Kwa hiyo mipango kazi ya mwalimu yule labda kutembeza mpira chini, pasi za chini ziwafikie mawinga, kwao inaweza kuwa ni changamoto, kwa sababu kuna beli ambazo ndogo ndogo zile booster kwamba zinakuwa zinazuia pasi zisitembee kwa wakati au kwenye eneo husika. Nadhani hapo Azam wanaweza kawa na struggle na kwa ugumu unaweza kuanzia kwa upande wao, lakini eneo jingine ni eneo la kudrop kwa wachezaji ambao tumeshawataja kwamba wachezaji wao wamedrop, labda pengine leo wanaweza kuwa wameamka wakawa na kiwango bora ambacho huko nyuma walikuwepo nacho, na ile momentum ya upambanaji, ile spirit ya upambanaji na wachezaji wenyewe kujitoa wanaweza kukaanzia katika mchezo wa leo, kwa sababu kila mchezo una approach yake, kila mchezo una mahitaji yake, na kila mchezo una namna ambavyo kila mchezaji anauendea.
Naam.
Kwa hiyo ugumu wa mchezo kwa upande wa Azam unaweza ukawa ni hapo, lakini kwa Singida Fountain Gate bado ile opportunity ya wachezaji wadogo walioaminiwa na mwalimu Dabo
Naam. Tabu Senong.
Tabu Senong ni bado inaendelea kuwatafuna kwamba ni kikosi ambacho kinajitafuta, kinarudi kwenye nini, kwenye ubora wao.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi nadhani kwa Singida Fountain Gate wao hawana kitu kikubwa sana cha kupoteza, kwa sababu wameshazoea, wana train kwenye uwanja ambao una asilia nyasi asilia zile zile, uwanja wa Gwambina, lakini bado wanakwenda kucheza ule ule uwanja wa Singida Fountain Gate ambao uwanja ule wa CCM Kirumba ambao hivi karibuni wameposti picha zao wakiwa wanafanyia mazoezi ya mwisho katika uwanja ule. Kwa hiyo ugumu wa mchezo utakuja kulingana kwa nyakati tofauti tofauti kama ambavyo nimeuzungumza.
Safu ya ushambuliaji ya Azam FC nafikiri inaundwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa na nyakati nzuri akiwa na Azam hususan katika mechi kubwa za namna hii, lakini pia kwa upande wa Singida Fountain Gate wao wana Habibu Haji Kiombo ambaye pia tuweza kuona na Thomas Ulimwengu ambao pia tumeweza kuwaona wakicheza hususan Habibu Haji Kiombo aliingia kunako mchezo wa mwisho wa Singida Fountain Gate dhidi ya Tabora United.
Na Thomas Ulimwengu.
Kuna haja ya kuwachunga watu hawa wawili katika pande zote mbili kuelekea mchezo wa leo?
Ni wachezaji hatarishi, wanakuwa hatarishi kwa wakati wao kutokana na mazingira ambayo yanakuwa wakati huo yanafanyaje, yanaonekana. Kwa mfano uchukue mchezo labda wa Simba na Azam.
Naam.
Ni mchezo ambao Prince Dube alikuwa ni hatarishi kwa dakika zake ambazo alipata nafasi ya kucheza. Mchukue mchezo wote uliofuata ni wakati ambao Prince Dube hakuwa katika kiwango chake bora.
Naam.
Kwa hiyo na ukitazama mchezo wao wa Tabora United, mchezo ambao Yusuf Dabo na Bruno Ferri walianza kipep Guardiola zaidi. Walianza na viungo wote, yani wengi eneo la kushambulia.
Wengi
Faisali walikuwa naona wana shift na Abdul Seman Sop kwamba anacheza mbele anacheza nyuma, lakini kwenye mchezo wa juzi wa nani, mchezo na Tanzania Prisons bado unajua walikuwa wameswitch mfumo ule ule ambao walicheza nao dhidi ya Singida Fountain dhidi ya Tabora United.
dhidi ya Tanzania Prisons.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo labda Prince Dube anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kawa wanaunda ile safu, lakini kwa kiasi kikubwa safu za timu zote mbili Singida Fountain Gate na Azam huwa zinacheza kulingana na mazingira yaliyopo. Pengine watu wengi watategemea kumuona kwenye hizi mechi za katikati Alassane Diao mwamba na nusu naweza na yeye inasemekana yupo majeruhi.
Ambaye inasemekana yupo majeruhi.
Kwa hiyo Azam bado timu zote mbili zina struggle kwa kiasi kikubwa sana kulingana kwa takwimu za matokeo ambayo yamepita huko nyuma.
Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu Benedict Misana, tukiweza kuangazia mchezo huu muhimu Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.